Mmoja alifanikiwa sana kwenye maandiko,
One person prospered a lot in the scriptures, in the Bible.
kwenye Biblia, anaitwa Daudi.
It's called David.
Daudi ni mmoja wa watu ambao ni mfano.
David is one of the people who are examples.
Mungu aliwaita, huyu ni mtu wa moyo wangu,
God called him, this is the man
na ndiye aliyeandika hiyo Zaburi,
after my own heart. He's the one who wrote this psalm, the one who gave that secret, that you don't need to look for being a king.
aliyetoa hii siri kwamba huhitaji kutafuta ufalme, huhitaji kutafuta cheo, huhitaji kutafuta pesa.
You don't need to look for a title. You don't need to look for money.
Sio maana yake usifanye kazi.
It doesn't mean that you shouldn't work.
Anazungumzia kuwa na kiu.
It says, he speaks about you having thirst.
Huhitaji kuwa na kiu na kuwa na kiu na vitu vingine.
You don't need to have thirst. Thirst of other things.
Unahitaji kuwa na kiu ya kumtafakari Mungu.
You need to thirsty of meditating on the Lord.
Amesema heri mtu
He said, bless the man who doesn't go, who doesn't sit, but the law of the Lord is what delights.
asiyekwenda, asiyeketi, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo. Sio ufalme.
It's not the kingdom.
Naye alikuwa mfalme na ndiye aliyefanikiwa katika wafalme wote duniani.
He was the king. Now he was the one who prospered in all kings of the world.
Ukiacha mfalme wa wafalme Yesu Kristo, Daudi ni mfalme aliyefanikiwa katika wote, na ndio unaweza kumsoma.
Leave aside kings of kings, Jesus Christ. David is the king who prospered before all. It's the one you can read.
Bible inasema alikufa ameshiba siku, hahitaji kuishi tena.
The Bible says he died filled with years. He did not need to live any longer.
Wengi wanakufa huku wana njaa na siku.
Many people are living while they are hunger of things.
Nataka ukiondoka duniani uondoke umeshiba siku za kuishi.
I want when you leave the world, you live filled with the days that you lived.
Hata watu wakikwambia ongeza siku moja, unaambia sitaki.
Even when people tell you that add one day, you say, no, I don't want it.
Ongeza siku mbili, unaambia nimeshiba.
Add 2 days. No, I'm full.
Kama vile ugali ukaambia ongeza supu, unaambia nimeshiba.
Like they tell you, add more soup. You say, no, I want even your days to live, to be like food to you.
Nataka hata siku zako za kuishi ziwe kama chakula kwako. Sema amen.
Say amen.
Watu wakwambia ongeza, unaambia nimeshiba.
When people tell you, add more, you say, water, I'm not thirsty anymore.
Maji sina kiu tena. Bible inasema Daudi alikuwa ameshiba wingi wa siku
The Bible says, David was filled with many years, and he was filled with riches, not only riches, but with honor too.
na ameshiba utajiri, na sio utajiri tu, na heshima. Amejaa siku nyingi na utajiri mwingi.
He was filled with many days and many riches.
Lakini huyu mtu kimsoma, hajawahi kulia anaomba utajiri, hajawahi kulia anatafuta ufalme, hajawahi kufunga na kuomba ili apate hela, hajawahi kufunga na kuomba apate ufalme.
But when you read this person, he have never cried or asked for riches. He have never cried looking for, he have never cried to ask for money. He have never cried, fasted and prayed to be a king.
Alifunga na kuomba akiwa na kiu na Mungu.
He fasted and prayed having thirst over God.
Ukisoma maandiko yanasema mara 7 kila siku, sio naomba na kusifu.
When you read the scripture, it says, 7 days every day. Not I pray, I praise you.
7 times.
Mara saba.
Katika Mambo Nyakati wa Kwanza 29:28 anasema akafa mwenye umri mwema,
Ndio. Akafa mwenye umri mwema, ameshiba siku na mali na heshima.
ameshiba siku na mali na heshima.
Can you read it in English?
1, 29, 28.
Aha. Ayaya. Nasikia upako. Nasikia upako.
Amen.
I love you.
Chronicles 1, 20, 29, 28.
Aha.
He died at a good old age,
Ehe. Umri mwema mzuri. Having
having enjoyed long life.
in ayaya, rudia tena hapo.
Having enjoyed long life.
Having enjoyed a full life. Sasa acha kusoma hapo, soma hii huko, hiyo kwako naona inatafiti kuna kitu fulani. Alafu pale tafsiri.
He died at a good old age,
Katika utu uzima mwema.
Rudia tena.
Alikufa akiwa katika umri mkubwa.
Umri mkubwa.
Yes.
Alafu
having enjoyed a full life.
Akiwa amefurahia maisha yake yote.
yote maisha yake mangapi?
Yote. Yote.
Wengi wanakufa hawajafurahia hata maisha yake.
Many are dying. They did not even enjoy their lives.
Amepata tabu tu.
They've just find trouble.
Vyote alivyovitafuta hajavifurahia.
Whichever they look for, they know happy.
Wewe utafurahia kwa jina la Yesu.
You will rejoice over them.
Utafurahia maisha yako yote.
You will enjoy your whole life.
Utafurahia maisha yako yote.
You will enjoy your whole life.
Endelea.
Worth
Tajiri
utajiri,
and honor,
na heshima,
heshima,
and his sons Solomon
na mtoto wake Solomon
followed him.
alimfuata yeye.
Akafa ameshiba wingi wa siku,
He died,
Yes.
enjoyed full day, full life, with good old age,
mwenye umri mwema, ameshiba utajiri,
filled with wealth, honor.
heshima. Lakini huyu mtu kimchunguza,
But if you look at this person, he have never wrote in the Bible that for you to become rich, you must ask for, you must pray for you to have a title, for you to be a king.
hajawahi kuandika kwenye Biblia kwamba ili uwe tajiri lazima uombe utajiri sana, lazima ufunge na kuomba utajirike, ili uwe na cheo, ili uwe mfalme. Ametupa tu siri kwenye Zaburi, anaanza kuandika habari zake, na habari zinaanza hivi: heri mtu, heri mtu asiyekwenda, asiyeketi, asiyesimama.
He have given us a secret in the Psalm. Start to write this, and then you start like this. Bless the man, bless the man who doesn't walk, who doesn't sit, who doesn't stand.
Na ukisoma katika habari zingine, kitabu cha Matendo ya Mitume 2:25 inazungumza juu ya Daudi.
When you read in the other report, the book of Acts 2:25 speaks about David.
Inasema hivi, maana Daudi ataja siri za ushindi wake, ataja habari zake, siri za mafanikio yake.
It says this: for David, it speaks about the secret of his, he speaks about his record, the secrets of his prosperity.
Anasema hivi, sikuona kitu kingine mbele yangu, nalimuona Bwana mbele yangu.
He says this: I've never seen anything before me. I saw the Lord before me.
Ndio kiu yangu, ndio njaa yangu.
That is my thirsty.
Yes.
That is my hunger.
Nalimuona Bwana mbele yangu,
And I saw the Lord always.
Bwana mbele yangu siku zote.
The Lord before me all days, all the
Siku ngapi?
Zote.
days.
Kwa kuwa yuko upande wangu wa kuume, wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike.
He is in my right hand, my right hand, so that I may not be shaken. So
Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini.
now my heart was glad, and my tongue rejoices, and my body also dwelled in hope.
Endelea pale mbele. Kwa maana hautaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Because you will never leave my soul among the dead, nor will you allow your.
Maana yake hakuna atakayenigusa.
It means no one will see me.
Nikifaulu hayo, hakuna atakayenigusa.
When I pass on God, nobody will touch me.
Goliati ataanguka mbele yangu, wachawi wataanguka mbele yangu,
I will Goliath will fail before me. Witches will
Amen.
mabaya yataanguka mbele yangu,
fail before me. Evil will fail
Amen.
mipango mibaya itaharibiwa
before me. All evil plans will be
Yes.
hata kabla sijaiona.
destroyed, even before I see them.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Say hallelujah.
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 Nisome pale kwenye heri anazosema Mathayo.
Mathayo 5 kuanzia mstari wa 3.
Aha.
Heri walio maskini wa roho,
Matthew 5 from verse 3.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni nini?
maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ni wao.
Ufalme wa mbinguni ni wao, sio utakuwa wao.
Yes.
Not it will be theirs.
Ukishakuwa maskini wa roho, nguvu za Mungu ni zako,
When you are poor in spirit, the power of God
Amen.
uweza wa Bwana ni wako, utajiri wa Mungu ni wako.
is yours. The power of God is yours. The riches of God is yours.
Neno ufalme, mwingine anafikiri ufalme labda ni kitu fulani, ni nuru fulani, labda ni nguvu fulani.
The word kingdom. People think that kingdom is a certain light, maybe it's a certain power.
Neno ufalme ni utawala, utajiri, majeshi, ulinzi, amani, kila kitu cha mbinguni.
The word kingdom is a rulership, it's riches, army, protection, peace, everything from heaven.
Endelea.
Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Wenye huzuni gani?
Yes.
Those who are mourning.
Wenye huzuni gani?
Which mourn?
Hazungumzii huzuni wa maisha.
It doesn't speak about the mourn of life.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Unapoona wengine wanaharibika, moyo wako unashikwa na huzuni.
When you see others are destroyed, your heart start to mourn.
Huzuni iliyo na huruma ndani.
Mourn that has mercy in it.
Aha.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Wenye upole, maana hao watairithi nchi. Upole huu unaozungumzwa sio upole wa kunyamaza, ni utulivu wa moyo,
This humbleness that is spoken here is not the humbleness of being, but it's the settlement and calmness of the heart, of not panicking, of not being bothered by things,
wa kutokupaniki, wa kutokuhangaishwa na vitu. Endelea.
Heri wenye njaa na kiu ya haki,
Wenye njaa na kiu ya haki, ya neno lake,
maana yes,
of his word, of his right.
ya haki yake, maana hao
For them
watashibishwa.
watashibishwa.
will be satisfied.
Endelea.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri wenye kuudhiwa,
Uwe mpatanishi.
Be a peacemaker.
amen,
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Usijali watu wakikutukana kwa kuja ibadani.
Do not care when people have insulted you coming to.
Hiyo ni thawabu mbele za Mungu.
That is a gift to before
Amen.
Ni thawabu yako mbele za Mungu.
God. It is a gift to before God.
Ukiona watu wanapambana na wewe, ndio maana usihangaike.
If you see people are fighting you, that's why do not be bothered.
Mtu kama mimi sihangaiki.
When somebody like me, I'm not bothered.
Ninajua ninachokifanya.
I know what I'm doing.
Huyu atukane, huyu asitukane, huyu aseme huyu ni Freemason.
This one to insult or not to insult. This one say that this one is Freemason.
Najua nilikoitwa.
I know where I'm called.
Najua kazi ninayofanya.
I know the job that I'm doing.
Na kazi ninayofanya ni njema.
And the job that I'm doing is good.
Amen.
Imetoka kwa Mungu.
It's from God.
Wala sina haja kufanya mambo hapa kuwathibitishia watu kwamba jamani mimi sio Freemason.
I don't even have time to confirm to people that I am not a Freemason.
Jamani, unajitetea ya nini?
Why are you defending yourself? For what?
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus. Beautiful clap.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus. Beautiful clap.
Mwambie jirani yako unajitetea nini?
Tell your neighbor, why are you defending yourself?
Sasa na mtu anakukuta wewe, anakuona huna mkia, anakuona ubweki kama mbwa, anakuambia mbwa.
It's like somebody finds you. He sees you, you don't have a tail. He doesn't see you back like a dog and tells you that you are a dog.
Akamwambia wewe ni mbwa.
He says that you are a dog.
Unaanza kutaka kumthibitisha mimi sina mkia.
And you say, I don't have a tail.
Ya nini?
What is for?
Lazima ujue huyu mtu kichwa chake hakiko sawa.
You must know that this person, his mind is not right.
Kwa sababu hajakuona na mkia, hajakuona unabweka, anakuambia wewe ni mbwa.
Because I've never seen you with a tail. I've never seen you barking. He tells you that you are a dog.
Unahangaika nini kujitetea?
Why are you defending yourself?
Endelea na shughuli zako.
Continue with your things.
Endelea na kazi zako.
Continue with your job.
Endelea, kazi ndio itaongea.
Continue. The job is what will say.
Kazi ndio itaongea.
The job is what will say.
Acha maneno, acha kazi iongee.
Stop saying. Let the job speak.
Ndio.
Woo! Hallelujah.
Huyo ni Freemason, huyo ya nini nianze kujitetea hapa?
What for should I start defending myself here?
Mwache yeye anayesema Freemason Mwamposa afanye kazi na mimi nifanye kazi.
Let the one who is saying Mwamposa is a Freemason to do the job, and I will do the job.
Kazi itaongea kuliko maneno.
And the job will speak more than words.
Ndio. Yes.
Aha.
Na nataka muende duniani mkawaonyeshe watu kazi kuliko maneno.
And I want you to go to the world, show them the works and
Amen.
Ukienda mtaani mambo yanafanikiwa.
no words. When you go to your street, you prosper.
Wakisema una irizi, una Freemason, wewe endelea na upako, kazi itaongea.
If they say you have charm, you are a Freemason, keep on doing with anointing.
Kazi itaongea.
The job will speak.
Ndio.
Kazi itaongea.
Works will speak.
Ndio.
Waambie watu watatu, kazi itaongea
Tell three people, works will talk
kuliko maneno.
more than words.
Yo! Huwa anamfurahia Mungu.
I rejoice over God.
Ukinyamaza, watu wanapopiga kelele na Mungu anakuwa na wewe.
If you keep quiet, people who are making noise, and God becomes with you.
Amen.
Anakuambia mwanangu, kazi itaongea.
He tells you,
Oh, yes.
Wewe fanya kazi.
your job will talk.
Yes.
Ndio.
Keep on doing the job.
Wewe fanya kazi.
Keep on doing the job.
Kazi ni kwako.
At your workplace.
Achana na wanaokupiga vita.
Stop those who are battling with you.
Wewe chapa kazi, kazi itaongea.
Just work hard. The job will speak.
Achana na watu wanaokunena pembeni.
You leave those who are talking behind your back.
Hata mtu akikwambia hao wanasema hivi na hivi, achana nao.
Even though someone tells you that they're saying this and that, the works will speak.
Kazi itaongea. Biashara yako itaongea.
Your business will talk.
Nyumba yako unaojenga itaongea yenyewe.
The house that you are building will talk itself.
Wakikuletea maneno, waletee kazi.
If they bring words, you bring them the works.
Kwa Yesu yote yanawezekana.